Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Shakahola Paul Mackenzie anadai kuwa maisha yake yako hatarini. Hii ni baada yake kupata chembe-chembe za chupa iliyosagwa ndani ya chakula chake na aina ya unga iliyowekwa katika maji yake ya kunywa yaliyokuwa ndani ya chupa. Kupitia kwa wakili wake Lawrence Obonyo, Mackenzie alikuwa ameenda mahakamani na aliporejea kizuizini ndipo alipopata vitu hivyo. Obonyo anasema kuwa Mackenzie hajakula tena tangu wakati huo na amepewa chakula hii leo na mahakama na anahofia kuwa kuna mtu anayetaka kumwangamiza mteja wake.
Our first accused person, who is Pastor Paul Mackenzie, has brought an allegation that has really disturbed us. The allegation is that his life is in danger and he is afraid that someone wants to kill him. And this is because of some paraphernalia and items that he found in his cell. And these things happened while he was attending another court. He found ground bottles and he found whitish substance in the water that he was drinking that he had left at his cell. So without any explanation and without being given a reason as to why, he has now been forced to go without food, and that paranoia has caused him to be at a state where he has to raise it in court. So we've raised that in court, and the court has given us an adjournment until tomorrow and has given some strict directions on how the prison authorities are supposed to proceed.
Kwingineko, mtazamaji.